Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, Yanga Sports Club wakiwa wenyeji katika uwanja wa Mkapa majira ya saa 1 wakiwaalika Kagera Sugar. Lakini kwa upande mwingine tumeona mchezo huo umeweza kuchezwa na mchezo umeweza kumalizika baada ya timu hizo kutoshana nguvu ya goli 3-3. Tukaweza kushuhudia siku ya leo Yusufu Mhilu akiipatia Kagera bao la tatu, huku magoli ya Yanga yakifungwa na wachezaji watatu tofauti, yaani mchezaji anayefahamika kwa jina Tuisila Kisinda akipiga penati, bila kusahau Deus Kaseke, mmoja ya wachezaji ambao kwa sasa wanang'aa, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kupachika bao la pili. Lakini bao la mwisho lilifungwa na Ticha Mukoko Tonombe, bao la tatu, na kufanya matokeo kuwa 3-3, ambapo tunashuhudia katika michezo mitatu ya Yanga wameweza kutoa sare michezo yote mitatu ya mwisho ambayo wamecheza, ikiwa mchezo wa kwanza dhidi ya Tanzania Prisons waliweza kutoa sare, mchezo uliofuatia dhidi ya Mbeya City kule Sokoine Mbeya waliweza kutoa sare, na siku ya leo wameweza kutoa sare ya tatu. Huu unakuwa ni mchezo wa tatu kwa Yanga kupata sare. Lakini kwa upande mwingine tunaona matokeo haya kwa upande wa mashabiki wa Yanga yameweza kuwaumiza sana, kupelekea mpaka kutaka kocha kwa sasa afukuzwe, kwa sababu kocha kikosi anachokipanga basi sio matakwa ya mashabiki wanachokitaka. Unaambiwa siku ya leo tumeshuhudia kwanza uongozi wa Simba vile vile na wenyewe umeweza kutoa neno kuhusiana na Yanga kupata matokeo mabovu, ambapo unavyoambiwa kupitia ukurasa wa Simba Sports Club kwa admin anaye control account yao, basi ameweza kuposti picha ya wachezaji wa Simba ikimwonyesha Saidi Hamisi Ndemla, Ibrahim Ajibu na Hassan Dilunga wakiwa wanachekelea, yani wapo katika pozi la furaha na kuandika maneno yanayosema hivi: watu wache tu wana Simba tuwe na furaha. Baada ya hapo tukamshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara, na yeye katika ukurasa wake wa Instagram akakichafua kidogo. Tunaona yeye ameweza kuposti picha ikimwonyesha mzee wa vigelegele wa Yanga akiongea maneno fulani hivi ambayo alikuwa akikosea, ambapo vigelegele bwana alikuwa akiongea na kusema kwamba matokeo ya mpira matokeo matatu, alikosea na kusema kwamba matokeo ya matatu mpira, yani alikuwa anachapia kuongea. Sasa Manara baada ya kuposti video hiyo akaandika ujumbe unaosema hivi: matokeo yana mipira matatu. Hiyo ndilo neno ambalo ameweza kuchapia mzee wa vigelegele wa Yanga, akaweka vimoji vya kucheka. Baada ya hapo Manara akasema hivi: mnaongoza ligi lakini mnahofu kama mna kesi ya kubaka mwanafunzi na mwanafunzi mwenyewe baba yake ni RPC. Akaeka vimoji vya kucheka Haji Sunday Manara. Kwa sasa tunaona Yanga ndio wanaongoza ligi kuu Tanzania bara, lakini kwa upande mwingine tunaona Yanga wamecheza michezo 20. Katika michezo 20 waliocheza basi wameshinda michezo 13 na wamedraw michezo 7 na wameweza kuvuna alama 46 katika michezo waliocheza. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia Simba wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 14 na wameshinda michezo 13 na tunaona wameweza kutoa draw michezo mitatu na kupoteza michezo miwili, na wameweza kuvuna alama 39 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili. Fahamu kwamba Simba wana michezo mitatu ambayo michezo hiyo wakishinda basi wataongoza ligi kuu Tanzania bara. Lakini story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na kitu alichokisema Haji Ismail Sunday Manara na kuweza kutuongelea matokeo mabovu ya Yanga waliyopata. Lakini kwa upande mwingine si matokeo mabaya, ni matokeo mazuri kama kocha Cedric Kaze wa Yanga alivyosema, na wakasema kwamba watajipanga kwa mchezo ujao. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi matokeo ya Yanga baada ya kutoa sare ya goli 3-3 dhidi ya Kagera Sugar wakiwa nyumbani? Lakini fahamu mchezo unaofuatia Yanga watacheza na Mtibwa Sugar. Tuambie kwa upande wako wapi Yanga wanafeli. Asante, bye bye.